Naam, mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha. Tunaanza awamu ya pili, wakati ambapo tunazungumzia gharama na usafi wa hedhi. Ni swala ambalo hivi sasa linazungumziwa waziwazi. Kumbuke miaka ya nyuma ni swala ambalo lilikuwa linazungumziwa kimya kimya, labda kujificha kidogo ili watu wazungumze, lakini siku ya leo tumepevuka na hivi sasa tunayazungumzia peupe, bila uoga, bila kusaza yeyote. Hivi sasa mtazamaji, tunaanza mjadala wetu ambapo tukizungumzia gharama na usafi wa hedhi, ni kwa jumla tunazungumzia kwa lugha ya Kimombo menstrual health, na niko na ambassadors ama ukipenda advocates ambao kwa Kiswahili tunawaita mabalozi wa usafi wa hedhi, washajaajaa studioni, watakuwa wanatueleza ni kipi hiki wanafanya ili kuweza kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusu namna wasichana wetu, wanawake wetu wanavyotazamwa wakiwa katika zile siku zao za mwezi. Karibu sana mtazamaji, sema nasi pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambapo tutakuwa tunakushirikisha kikamilifu. Kama una swali, tuko tayari kupokea simu yako na hata arafa fupi tukusikilize. Niwatambulishe wageni wangu studioni. Aliye karibu nami hapa anafahamika kama Glales Kwamboka, ni balozi wa usafi wa hedhi na pia ni rais kutoka Rotaract Club Ngong Hills. Karibu sana Glales.
Asante sana.
Na labda hili jina walikosea, ulikuwa uitwe Gladys ama unaendaje?
Ni Glils Kwamboka.
Karibu sana.
Asante.
Nimtambulize pia mgeni mwingine anafahamika kama Ivy Wamoyo Koira, ni balozi wa afya ya hedhi na pia ni mkurugenzi kutoka Keep a Girl in School. Karibu sana Ivy.
Naam. Asante, asante sana.
Na moja kwa moja nianze nawe Glales. Tunapozungumzia usafi wa hedhi ni swala nyeti. Labda mnafanyaje shughuli hizi ili jamii iweze kuelewa fika usafi wa hedhi huwa namna hii, namna hii, namna hii?
Sawa, asante. Sisi kama kikundi cha Rotaract Ngong Hills, tuko na a pillar that we call Menstrual Health Hygiene Corner where we visit schools in Ngong County. Tunawahamasisha kuhusu hedhi, tuweze kuongelelea hedhi. Tunaongelesha pia walimu na wazazi katika jamii ili lisiwe swala ambalo tunaongelelea chini ya maji, lakini swala wazi. Na kwa kufanya hivi tunaweza kuwahamasisha kuhusu menstrual hygiene, kuwafunza jinsi ya kutumia pedi, jinsi ya kufanya usafi na pia jinsi ya kudispose hizo pads.
Ndio.
Naam.
Na tunapozungumzia, umesema kwamba ile dignity, kwa sababu mwisho wa siku kila binadamu anataka ile dignity ambayo anahitaji, heshima iwepo, kwa sababu mara nyingi katika jamii zetu tumeona kwamba miaka ya awali msichana akiwa kwenye hedhi unapata kwamba anatengwa, anaonwa kama mtu ambaye si msafi.
Naam.
Labda hilo mnalikabili vipi?
So swala hilo tunalikabili kwa kuhusisha kila mtu kwenye jamii, si kutenga tu wasichana pekee. Tunaita pia wavulana ili waweze kujua kwamba hedhi si kitu ambacho tunafaa kuchekelea mtu akipata, ni kitu cha kawaida, na msichana anapofika umri fulani lazima ataanza hedhi. So hiyo tuki-involve kila mtu, walimu, wavulana na pia wazazi, linakuwa jambo ambalo nikianza hedhi naweza kuja nikuongeleshe wewe, nikwambie nimeanza, unaweza nisaidia vipi?
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, kauli nzuri, kwa sababu mara nyingi watu hawafunguki, watajificha ficha, eh? Nije kwako Ivy.
Naam.
Mara nyingi tumezungumzia wanawake tukasahau jinsia ya kiume, na naelewa fika initiative yako ni Keeping a Girl in School, kwa sababu kuna watoto wengi kipindi hicho kikiwa sasa, unapata wasichana wengi hawaendi shuleni kwa sababu kuna unyanyapaa katika jamii.
Naam. In school, yes. Naam.
Keeping a Girl in School, labda hili wazo lilifikaje hapo?
Yes. Katika mwaka wa 2019 nilikuwa mwanafunzi katika shule ya KCA University.
Ndio.
Tulikuwa tunafanya videography class. Mwalimu akasema kuwa tutengeneze documentary alafu tu present. Mmoja wetu Seraphine akatuambia si tufanye kitu kuhusiana na menstrual health.
Ndio.
Tukamuuliza kwa nini, akatuambia juu May ni menstrual hygiene month. So hapo ndio tukaanza, tukafanya project, tukapatia wasichana wawili sanitary pads, na hivyo ndio Keeping a Girl in School ikakua.
Ndio.
Kwa sababu si tuliona tukiwapatia 100 yetu tukiwa watano, Tukanunua pads tano tano, kila mtu akapata pads zake tano za kwenda nazo nyumbani.
Ndio.
Hivyo ndio Keeping a Girl in School ilianza, na tulikuwa tunashughulikia wasichana tu in the beginning.
Ndio.
Na pia tulikuwa tunaenda tunawapatia pads. Hatukuwa tunafanya mafunzo yoyote, hakuna kitu kingine tulikuwa tunafanya. Lakini baada ya sasa miaka 7 tumekuwa tukibadilisha hiyo kidogo.
Ndio.
Na pamoja hatuwapatii pads peke yake. Tunaanza na mafunzo. Hizi pads baada ya miezi kadhaa zitaisha. Kama ni reusable zitararuka, zipotee ama kitu kama hicho. Lakini kikuja ni masomo, hayo hawawezi sahau hata kidogo.
Naam.
Yeah, so hivyo ndio Keeping a Girl in School ilianza.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Tunapoliangazia, nije kwako Gladys Kwamboka. Naelewa fika wewe ni rais kutoka Rotaract Club Ngong Hills.
Naam. Yeah.
Na ni kundi ambalo pia limesikika kwa sana katika kuangazia masuala ambayo yanagusa jamii, kwenda katika vitongoji duni, na hivi sasa tunapozungumza ni swala ambalo ni nyeti.
Naam.
Usafi wa hedhi ni swala nyeti, ni swala ambalo limeangaziwa kutoka kwa vijana hadi kwa viongozi. Labda mnafanyaje hii kampeni kuhakikisha basi jamii inapata ujumbe na ni ujumbe ambao ni sahihi, kwa sababu ujumbe unaweza kuwa ujumbe tu, lakini ujumbe sahihi.
Naam. Asante sana. Nafurahi vile Ivy amesema kwa sababu yeye ni mmoja wa washirika ambao tuna partner na wao. So mara kwa mara tunatafuta watu ambao wako kwa hii space ya hedhi, tuna partner na wao ili waweze kufikia jamii.
Ndio.
So tukipata kama Keeping a Girl in School, wanakuja wanaandamana na sisi, tunaweza kuwaelezea wanajamii na pia wanafunzi. So by kufanya hivyo tuna ensure we give the right information all the time. Yeah, so partnering with different organizations in this space has really helped us.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana. Nije kwako Ivy, tunapozungumzia upatikanaji wa vitambaa vya hedhi, hapa kuna changamoto.
Naam.
Kenya ni taifa ambalo linakuwa na viwango vya umaskini vipo. Labda upatikanaji uko vipi kwa tathmini yako tu, wakati ambapo mnafuatilia kujua ni wasichana wangapi wanapata vitambaa hivi wakati wako katika siku zao, vipo?
Pads ziko Nairobi mara nyingi ama kwa zile town kubwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Kama sasa kwa mfano, kila Disemba nikienda kwa shosho yangu na ni Gatundu si mbali, naendanga madukani kununua pads na napata pengine napata ni brand mbili ama moja peke yake. Na hii brand inaenda kwa shilingi 80. Hiyo ni standard price for all the pads zenye zinapatikana hapo. Na unapata kuwa katika Kenya tuko na brands about 42. Na kuna zingine zenye ni locally made na zingine za kuimportiwa. Sasa hizi pads zikikuja, mara nyingi zinakuja zinafika hapa Nairobi ama kwa town kubwa kubwa. Msichana akiwa Wajir ama West Pokot ama Turkana, before hiyo pad itoke hapa imfikie inakuwa challenge. Wengine wako na pesa za kununua lakini pads haziko. Alafu sasa kuna wale ambao pads ziko hawana pesa. Kwa sababu tunajua katika Kenya unapata familia mingi zinatengeneza around 130 Kenya shillings, hiyo ni $1 a day.
Ndio.
Na ukifanya mahesabu unaangalia hiyo 100 jamani, ni school fees, ni chakula, ni nguo ama kutenda vipi? Unapata there is a very huge challenge when it comes to access ya hizi period products.
Ndio.
Na tukienda kama vijijini tunapata wasichana wengi sana wanatumia vitambara. Unakata t-shirt iliyo iraruka ama blanketi ama hata ile sponge ya mattress ndio unaweka. Kwingine wanachukua ngozi ya ng'ombe, ikishakauka wanaigonga gonga inakuwa at least iko soft kidogo, ndio wanakunja wanaeka hapo kwa panti. Wengine manyoya ya kuku, wakishakata kuku wanachukua hayo manyoya wanaweka, hiyo ndio wanatumia.
Ndio.
Wasichana wengine kwanza kama side za West Pokot, Turkana, wanakaa kwa mchanga siku nzima saa zenye wako na period zao, ndio hiyo damu ingie katika mchangani ama poka shimoni, which is very sad. Na katika hii nchi hatufai kuwa tunafanya hivyo saa hizi. Ndio ukipata kama hakuna hiyo access inakuja na changamoto mingi kwa hawa wasichana.
Ndio.
So inakuwa a very big challenge.
Ndio. Naam, shukran sana. Nije kwako Gladys. Tunapozungumzia period poverty, ni swala nyeti, ni swala ambalo linaathiri familia nyingi. Labda nyinyi kama Rotaract mnafanyaje kuhakikisha basi hizi jamii zinapata labda msaada na pia kuhakikisha kwamba wanapata taarifa ambazo zitawasaidia kufanya maamuzi ambayo ni bora?
Okay.
Ndio.
So sisi kama wana Rotary, we normally have kitu tunaita pad drive, tunawapelekea pads na pia tunawapelekea other sustainable period product.
Ndio.
Tuseme kama kile ambacho nimeshikilia, kikombe cha hedhi. Kwa sababu tunapata ukiwapelekea pads baada ya miezi kadhaa bado wanahitaji, so hatujapata ku solve shida ambayo wako nayo. So tukiwapelekea kitu kama kikombe cha hedhi ambacho kinakaa kama miaka 10, hii mwanafunzi mmoja anaweza tumia kikombe hiki kimoja kwa miaka 10.
Ndio. Ndio.
Na ni rahisi kuosha, ni kitu ambacho tu unatumia kila mwezi, unaweka moja tu hii peke yake.
Ndio.
Naam. So kuna bado gap in terms of providing period products kwa sababu kuna unyanyapaa kuhusu kikombe hiki. Kuna wale ambao wanaamini kuwa ukitumia hiki kikombe uta lose virginity ama utaharibu uzazi. So pia sisi tunafanya kuhamasisha ili kuwafunza kuwa kikombe hiki unaweza kutumia na hakitakudhuru.
Naam, shukran sana Kwamboka. Tutakuwa tunarejea kwako tujuze zaidi kuhusu the Silicon Cup kwa sababu najua wengi hawakifahamu. Na mtazamaji, tunapoendelea na mazungumzo haya kuhusu gharama na usafi wa hedhi, tunakatiza kwa kifupi, tuelekee katika makao makuu ya DCI. Taarifa ambayo nilikujuza awali, mbunge wa Mukurweini John Kaguchia amekamatwa, anahojiwa katika idara hiyo ya DCI, na hivi sasa wakili ambao wamekuwa ndani wanazungumza. Hebu tuvuke moja kwa moja tuwasikilize.
This time we have not been able to access him. We do not know of his whereabouts. We do not know his status. We do not know the reason he has been arrested. His phone has been confiscated. He has not been allowed to access any member of the family or the advocates. So we are still waiting to hear the directions from the DCI himself to confirm to the country whether the member of parliament for Mukurweini is within their custody, whether they have arrested him, and they disclose the location. Because it's important for us to know where Kaguchia has been, whether there is any record detailing his whereabouts. Mheshimiwa Mureu.
Asante sana.
You are aware that
Asante sana. Leo ni siku ya huzuni sana kwa sababu niliamka kama saa 10 nikaona message ya kwamba Honorable Kaguchia wakati alienda pale kwa TV jana jioni Kererembe, wakati alimaliza alipata habari ya kwamba kuna polisi ambao wamemzingira pale ofisi za RMS, Royal Media Services. Mimi mwenyewe nikaenda pale saa 11:30 na nikampata pale. Hakuwa amekula dina, hakuwa amepiga mpaka mswaki, nikampatia maji ya kunywa. Na nikaingia pale Morning Dawn, pale kwa program, na nikasema hiyo, nikaongea hiyo maneno kwa sababu siku ya leo tulikuwa tunachangia mambo ambayo mliona inahusu Vision 2060. Na nikauliza wasikilizaji, tunawezaje ongea mambo ya 2060 na 2030 ilikuwa imesemekana ya kwamba freedom of speech na freedom ya kuwa Mkenya it is going to be guaranteed, na huku kuna magari kama 30. Hao watu walikuwa wamejipamba kama wahuni, na sasa ati kwa sababu mtu amesema jambo moja ama lingine, ikawa sasa lazima atafute usiku kama mwizi, hata sijui ni mwizi wa nani. Na mimi ningetaka kusema namna hii, hiyo mambo ya kutotumia katiba na sheria zetu na kutumia polisi ambao havitakikani. Honorable Kaguchia ni mbunge wa Mukurweini, kwake nyumbani serikali inajua. Ilikuwa shida gani kutoa summons akuja hapa DCI and kama kuna makosa amefanya astakiwe, baada ya kumzingira usiku mzima? Hata hiyo ni matumizi mbaya ya mali ya umma. Ya pili, wakati kama saa 2 kamili hivi, huyu mkubwa wa regional director Kandie akaja akasema, akaambia Bwana Kaguchia ambao alikuwa pale kwa reception, he is under arrest, na wakatudanganya atapelekwa regional.
Lakini sasa mimi nikamfuata na gari yangu tukaja hapa mpaka hapa DCI. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba tumekuja hapa DCI, tumekaa karibu masaa 4 5, tumekataza hata kuingia kwa hiyo maofisi. Sasa ndio nimeona wamemtoa na ile magari yao, sio wamempeleka wapi. So sisi kama mawakili wa Kaguchia hatujamuona, hatujaongea na yeye, lakini inasemekana ya kwamba ametolewa tena, sijui amepelekwa sijui wapi. Na tuseme namna hii, hata kama mtu hii mambo ya drama ya mambo ya siasa lazima ikome, kwa sababu kama Kaguchia ni mbunge ambao amechaguliwa na wananchi wa Mukurweini na hana kazi ingine. Kazi ya wakili ama kazi ya mbunge ni kutetea watu yake, na hakuna jambo ambalo amesema ambao imetoka kwa hiyo maneno. Na kwa hiyo tuseme namna hii, tunajua pale hasira inatoka. Hii mambo ya Kalau imefanya Murkomen na Ruto wawe na machungu mingi sana, na ile mambo hata hatujui Kaguchia ameshikiwa kwa kusema nini, lakini labda tuna gesi ya kwamba labda alisema mambo pale ambayo inahusu mambo ya goons. Na nieleze Murkomen kitu moja, wewe si waziri wa kwanza wa internal security. Kulikuwa na wengine ambao walikuwa hata na akili mingi hata kukuliko, lakini wewe badala ya uangalie mambo ya security umeleta mambo ya goons. Sasa Kaguchia, hata kama ningesema namna gani, kuna haja gani ulete Subaru 30, ofisa karibu karibu 50 kushika mtu mmoja hata hana kitu chochote kwa mfuko, ili kuonyeshana tu mko na nguvu na hiyo mambo ingine? Hiyo ni abuse of power. Na ndio tunaambia watu wa Kenya, mvumilie, wakati ni mfupi wa kuvumilia. In the next 12 months, hii serikali ambayo iliingia na udanganyifu wa kusema kwamba wataangalia mambo, watafanya ile mambo ambao hawatafanya ile mambo, hiyo serikali nyingine haiko inafanya. Hii lazima tuizindue hii serikali iondoke, kwa sababu hiyo ni serikali ya kunyanyasa wananchi. Na tuseme namna hii, kama ni mambo ya mlima, na nimesema leo kwa studio, Ol Kalou ilikuwa uamuzi kwa watu wa mlima kulingana na uhusiano wao na Bwana William Samoei Ruto. Na hiyo divorce iko, na watu wakidivorce hawawezi rudiana. Kwa hivyo wakitushika, wakitupeleka wapi, hata wakituua, hiyo divorce hiyo ni final, na hiyo tu ni kionjo. It was just a curtain raiser. That was just a curtain raiser. Tukifika 2027 ndio taona mambo vile iko. Na ya mwisho, nataka kuhimiza ya kwamba watu wa mlima tumeamua, kwa sababu Murkomen amesema yeye anatumia goons kuharibu uchaguzi wa 2027. Tumeambia watu wetu wa mlima, nanyi kama wa Kenya citizens muamuke, mchunge kura zenu, kwa sababu you people, watu wa mlima, you on your own. Mkipiga kura mkae nje, mngojee matokeo ya hiyo kura, na msikubali guni yoyote, na ikija you do what's supposed to be done. Make sure you mchunge kura yenu, sababu hii serikali imekuwa serikali ya goon and you are on your own. So kama hata mimi watakuja kunichukua, mimi niko hapa, ninaandikwa tayari kwenda pale mtanipeleka. Asanteni sana.
Wakili Ndegwa, pengine mmepata majibu kuhusu mashtaka yapi ambayo anashtakiwa nayo?
No, we are only speculating. Perhaps it could be about hate speech or whatever they may. But then you ask yourself, if it is hate speech, who is in charge? Is it the National Cohesion, NCIC, or is it DCI? Why are we having double standards? When Duale speaks in a derogatory manner, the NIS, sorry, the
Naam, mtazamaji, ni taarifa ambayo inazidi kuchipuka na ndiposa tunazidi kuifuatilia ili uzidi kumakinika na kufahamu masuala ambayo yanazidi kujiri karibu na eneo uliko na hata mbali ya eneo uliko, ili ujue ni kipi kinaendelea humu nchini. Na kukaribisha tena kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tunaendelea na mjadala ambao unazungumzia ama tunaangazia gharama na usafi wa hedhi ili umakinike na kufahamu ni vipi tunafaa kuwasaidia wasichana wetu na wanawake wetu ambao wanapitia wakati mgumu, wakati ambapo tunasema ni zile siku zao za hedhi. Na ndiposa tunakushirikisha, sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, na pia tutakuwa tunafungulia laini zetu za simu ili utume maswali na pia utupigie simu live, utuarifu na tutazama kutoka wapi, na labda Ujumbe wako ni upi tunapozungumzia gharama na usafi wa hedhi? Hivi sasa ni kutoe studioni kupeleke maeneo ya Taita Taveta. Mwandishi wetu wa habari Julius Mariki Mwakivo yuko tayari. Julius, Wakenya wanasemaje kuhusu mada hii?
Namshukrani sana Joash Onsare kutoka studioni. Leo hii nimeweza kuzungumza na baadhi ya wanaume, wengine wakiogopa kurekodiwa kwenye kamera, baadhi ya wanawake pia vile vile wakiwa na tuseme kuona haya ama kuwa shy kwa kamera, ila nimezungumza na baadhi ya wanaume kuhusiana na swala hili la usafi wa hedhi kwa wanawake na wasichana. Tupate kusikia kile ambacho wanaume wanafahamu kuhusiana na swala hili.
Changamoto nyingi kuwa sometimes msichana anapatikana siku yake ya hedhi, pesa hakuna, unapata maybe amenunuliwa na boyfriend, hiyo inaleta shida baadaye. Na mengine ni katika jamii, watoto wa wengine wanadhulumiwa na wababa, wamama, ndugu zao, hata ukoo pia.
Na nahisi kwamba unyanyapaa katika jamii nao huchangia vipi kuathiri wasichana na wanawake wakati huu wa hedhi, ikizingatiwa changamoto zile ambazo umesema?
Inachangiwa na upotofu wa fedha hakuna. Sasa tatizo zote hizo zinachangiwa na pesa.
Na wito wako ni upi kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, tulikuwa tunapendelea hizo sanitary ziwe kwa wingi kwa mama hata kwa wasichana, ili wapate kusaidika vizuri katika maisha yao. Yangu ni hayo tu.
Jambo hili huwa ni nyeti sana sana sana, sisi kama Waafrika unakuta mara nyingi huwa halizungumziwi sana sana, upande wa wanaume huwa hawahusishwi, lakini imefika wakati ambapo hili jambo lazima lizungumzwe kwa undani, kwa sababu hatuwezi kuachia majukumu kina mama peke yake, haswa sisi wanaume ambao tuna wake zetu na tuna watoto wa kike. Watoto wa kike huwa wanapitia changamoto nyingi sana, tunavyojua ya kuwa wana mara nyingi wakati ukifika, wengine huwa wanakuwa na maumivu, wengine wanakuwa na changamoto za moods zina change. Kwa hivyo mambo mengi kama hayo lazima mwanamume aelewe, ili wasaidiane na kina mama kuwasaidia watoto wetu wa kike, kwa sababu unakuta pia watoto wa kike wengine huwa wanakosa hata ile huduma kama zile pads za kutumia huwa wanakosa. Kwa hivyo hizo ni changamoto moja, mbili, tatu ambazo wanazo, maumivu wanayo, pengine wanakosa pads ambazo wanaweza kutumia, ama pengine huwa hawaeleweki kwa sababu za ile kupanda na kushuka kwa mood zao. Kwa hivyo mara nyingi unaweza kuta wanakosana pale nyumbani, ama mzee amuelewi mtoto wake wa kike, ni kwa sababu mambo kama hayo akiwa katika zile hali.
Na katika hilo pengine unahisi unyanyapaa katika jamii wakati huo wa hedhi huathiri vipi wasichana na wanawake? Tunaelewaje sisi kama wanaume?
Hapo sasa ndio changamoto kubwa liko, kwa sababu wakati wakiwa na hedhi kama nilivyozungumza, huwa wanapitia changamoto. Kwanza iweza kuwa hana hata pesa za huduma ambazo anaweza kununua zile pads, anatumia vitu ambavyo havifai. Kwa hivyo yeye huwa anasikia vibaya sana, huwa hana na huwa anasikia haya, pengine hata kutoka hawezi, kwa sababu hawezi kujikinga vizuri.
Pengine nitakuuliza kwamba wito wako ni upi kwa serikali, lakini kabla ya kutoa wito kwa serikali, wito wako ni upi kwa wanaume wengine? Maanake sana jamii inategemea mwanaume kuprovide. Pengine unahisi kuna wanaume ambao wanalegea katika kuprovide vitu kama hivi vya kuwezesha wasichana wakati wa hedhi?
Sana sana ni mimi naweza sema ya kuwa wanaume wengi sisi ya kuwa huwa hatuangalii majukumu yetu kwa wake zetu na wasichana wetu wa kike upande wa hedhi. Ni lazima sisi tujitahidi, tusaidie supplies, tuwapatie mtoto wa kike awe na pesa zake mwenyewe. Si lazima aje kila wakati baba. Mtoto wa kike ni ngumu kumfuata babake kumwambia kuwa nataka pesa za hedhi. Hakikisha ya kuwa mtoto wake kila mwezi ya kuwa kuna kiwango fulani umempatia ama kupitia kwa mama amepata. Upande wa serikali pia wahakikishie ya kuwa hizi pads zimepatikana na sensitization pia iwe ziko, watu wafundishwe katika mabaraza kupitia kwa machiefs, ili hili jambo lisambae mpaka nyanjani kabisa, ya kuwa hili jambo la hedhi linahusisha mama, linahusisha baba, linahusisha jamii, ya kuwa wakati huo lazima tumsupport huo mtoto, maanake mtoto anapata changamoto, ni watoto wa shule. Je, hata homework pia inamshinda.
Inaweza kuwa anataka kufanya homework lakini hawezi kwa sababu yale maumivu na mambo kadhaa. Yatakana tumsaidie huyo mtoto, tumsupport. Serikali pia support financially, upande wa sensitization wawe wanaelewa, na kwa hizi pads zipatikane kwa urahisi na kwa bei nafuu.
Na Joash Onsare, ndiyo baadhi ya kauli kutoka katika kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na mada yetu ya leo. Na sasa narejesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni Joash.
Naam, shukran sana Julius Mariki ukizungumza na baadhi ya wakazi kutoka eneo hilo la Taita Taveta wakizungumzia hili swala nyeti, gharama na usafi wa hedhi. Wadau mmewasikiliza, yule mzee amesema kwamba ni vizuri pesa zitengwe hata katika familia kuhakikisha mtoto msichana mama ana vitambaa vya hedhi.
Ndio.
Pia yule mama namna ambavyo alikuwa anazungumza, sijui kama mliweza kutazama hisia zake kwenye uso. Kuna ile haya kwamba hili swala ni nyeti sana, unaniulizaje mbele ya kamera, si ndio?
Yes. Sana, mbele. Yeah. Yeah.
Acha nianze nawe Ivy, alafu nitarejea kwako.
Naam.
Ivy, tunapozungumzia kutenga bajeti ni swala nyeti hilo, kwa sababu hivi sasa gharama ya maisha imepanda. Tunapozungumzia pesa, pesa pia ni swala ambalo limewakwaza wengi. Wengi wamekosa pesa na kuna familia ambazo zinalala njaa.
Oh yeah.
Awali tukizungumzia, kuna familia unapata kwamba they cannot even afford a sanitary pad.
Yeah.
Tunapozungumzia kutenga bajeti, serikali mwaka huu imetenga shilingi milioni 940.
Naam.
Unalionaje hili katika kutenga bajeti?
Kwanza tu tuanze kwa kusema 940 million haitoshi.
Ndio.
Nimefanya hesabu 940 ukidivide by 80, which is like the average price ya pads. Alafu tena udivide by 12 ya mwaka mmoja.
Ndio.
Unapata hiyo budget inatosha tu kupatia wasichana 1 million packet moja kila mwezi. Hauwezi tumia moja, hata mimi situmii moja. Minimum unahitaji mbili. Kwa hivyo hiyo bajeti inatosha wasichana 500,000 peke yake.
Ndio.
Hao ndio wanafunzi tuko nao katika hii country kweli? Si ni wengi zaidi ya hivyo?
Zaidi.
Alafu pia ukiangalia, niko na rafiki yangu ambaye wana produce hizi pads. Na walipokuwa wanaandika tenda ya kuget hii contract, wanaambiwa budget yao ni shilingi 30. Production budget yenye wanapatiwa.
Ndio.
So mkiandika hiyo tenda ama budget kwa serikali, mnapatiwa shilingi 30 kutengeneza pads.
Ndio.
Haiwezi.
Ndio.
Production cost kwa hii country kumanufacture anything is very very expensive.
Ndio.
Alafu also we want to give quality pads. Hatutaki tuwapatie tu wasichana vitu vyenye sisi wenyewe hatuwezi tumia. Pia mimi nataka nikipatia msichana anajua hii pad nikaihitaji saa hii naweza tumia the same one. Sitasema ati hainihusu hiyo maneno. Alafu unaona, na hiyo ndio ilikuwa the main reason as to why sisi tulitokea kwa barabara 2024 time ya Gen Z protest.
Ndio.
Kwa sababu serikali iliamua kureduce hiyo budget.
Ndio.
Tena na tena na tena. Tunatenga nini? Hiyo pesa ni kidogo sana, inafaa iongezewe na iongezewe kabisa kama we really want to make a difference. Alafu shida yangu ingine ni unatenga budget ya pads lakini implementation itafanywa vipi?
Ndio.
Hizi pads ziko kwa factory. Mwalimu anafaa toke Gachororo afike aje Nairobi kuchukua hizi pads?
Ndio.
Ama zitamfikia aje? Na hata zikipelekwa kwa county office ya education zitaendewa vipi? Kwa sababu kuna shule tulipoenda tukapata mwalimu mmoja akatuambia yeye huendea, hutoa pesa yake mfukoni, anaenda na pikipiki, anachukua a few bales za kutumia hizo miezi. Akikosa fare haendei. Tukaenda katika shule ingine wakatuambia si hata hatujui kitu kama hiyo.
Ndio.
Kuna kitu kama hiyo inaendelea. When it comes to awareness, tunafanya aje? And hakuna haja ya kucomplain bila kupeana solution. This is the solution. Kwamboka and I come from organizations ambayo tunafanya hii maneno. How can we partner with the government? Tunaenda tunachukua hizo pads kwa ofisi zao, tunapeleka kwa shule, tunapatia wanafunzi na tunawafundisha. It's a win-win-win situation. Tuna need pia serikali iamini kazi ambayo sisi tunafanya, ndio tuweze kukaa mezani tutafute solution yenye tutasaidia wasichana.
Ndio. Naam, shukran sana. Kwamboka, tunapozungumzia mgao ambao umetengwa, mapato ya familia na pia namna ambavyo zinafaa kugawiwa Wakenya ambao ni wanawake na wasichana ambao wanazihitaji. Kuna suala la vulnerability kwa sababu sisi sote Wakenya hatutoshani. Kiwango changu, kiwango cha mtu mwingine ni tofauti sana. Labda tunapozungumzia katika huu mpango wa kugawa, how do we identify this person is vulnerable, na huyu pia anajiweza? Kwa sababu mwisho wa siku utapata kuna mtu ambaye ana uwezo lakini anafaidi na hivi bidhaa.
Naam. Unapata kuwa tuko na changamoto kwenye sekta hiyo ya ugawaji kwa sababu vile ambavyo hivi amesema pads zinachukuliwa na walimu, wakati mwingine county officers wanapeleka wenyewe, lakini hakuna criteria.
Ndio.
Mimi kama mwanafunzi nitaenda tu niambie mwalimu sina pads, nipewe pads.
Ndio.
So hakuna ile criteria tutajua kwamba huyu ni a vulnerable student, huyu anahitaji kuliko yule mwingine. Kwa hivyo hapo kuna changamoto kubwa sana. Na pia hawa wanafunzi wakati mwingi huchukua, tuseme wakipewa pads kama 5, anapelekea dada zake, ama unapata pia mama yake anatumia. So unapata pads ambazo angezitumia kwa miezi 5 zimeisha kwa mwezi mmoja peke yake, na bado anaendelea kuwa vulnerable.
Na bado sasa anaendelea kuwa vulnerable. Ndio.
So hapo tuko na changamoto kubwa sana. Na pia kuongezea, ningependa kusema kuwa tumekuwa na mjadala wa kufanya pads zikuwe zero rated. I think if we had tax-free pads ambazo sasa ziko affordable juu hazina tax, vile hivi amesema mtu angeweza kuproduce pads kwa 30 shillings, mzazi anaweza pia ku-afford.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo.
Pengine ningependa tu, oh, pole.
Ivy, ndio.
Ningependa tu kuongeza kidogo kwa kusema venye Kwamboka amesema mambo ya pads na taxation. Unapata serikali inasema pads ni tax free. Lakini kama unazi-import kuleta Kenya unalipa tax ama kuna zile pesa ambazo unalipa pale kwenye port.
Ndio.
Material za kutengeneza hizi pads si tax free. Sasa tukitoa tax kwa pad yenyewe, hii process ingine yote pia tutaifanya tax free ama tunafanya vipi?
Hapo ndo kizungumkuti.
Kizungumkuti kiko hapo.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Kwamboka, ulikuwa umetuonesha kachupa fulani. Shikilia kweli kweli. Umesema kwamba ni silicone pad ama how do you call it?
So kinaitwa silicone menstrual cup, ukipenda kwa Kiswahili kikombe cha hedhi.
Ndio.
So kikombe hiki kiko made out of silicone. Kiko meant ku last for 10 years na kinaweza kushikilia hedhi kwa masaa 12.
Ndio.
Pad ya kawaida, the disposable one, ni up to 8 hours, alafu unabadilisha. So wakati mwingine unapata kwa sababu ya umaskini wa hedhi, mwanafunzi anakaa na pad moja for 24 hours juu hawezi kuafford.
Na hapo usafi ndo tunagusia.
Hapo hakuna usafi ama anakuwa uncomfortable, hawezi kaa shuleni.
So kuna usafi.
Naam, so ukitumia vitu endelevu kama hivi, hiki kikombe ukirinse tu na maji kidogo, kinabaki kisafi na unaweza tumia mara mingi.
Ndio.
Naam.
Na labda katika upatikanaji wake, naelewa fika kuna wahisani, mashirika ambayo yanajitokeza kusaidia, vinapatikana, kwa sababu huu ni mfano tu wa kikombe kimoja ambacho uko nacho.
Naam, vinapatikana. Kikombe hiki ni cha Cooldew Cup, ni organization ambayo ina deal na menstrual hygiene pia. Huwa wanaenda mashinani but bado kuna gap, na ndio maana tunataka pia serikali kuje on board iweze kufanya vifaa kama hivi vifike Mandera, vifike mahali aina mbalimbali, na pia watuhusishe sisi ili tuweze kuwafunza, kwa sababu tunaweza pia mwanafunzi hii ajui vile ya kutumia.
Ndio. Ndio.
So inahitaji mafunzo vile atakavyotumia, vile ataosha, vile atakavyokiweka. Naam.
Naam, shukrani sana kwa hilo. Na labda kuna wale ambao pia hujiweza, vinauzwa
Naam, vinauzwa. Kuna kikombe hiki kinaenda for 1000 shillings, 1000.
shingapi? Ndio.
Lakini unaona 1000 for 10 years. So inamaanisha kila mwaka umetumia 1000 bob. Ah, sorry.
For 10 years, 1,000, it's $100.
Utakuwa
100 bob, naam.
Yes, yeah.
Na pad moja ni 100 bob kwa mwezi na utatumia kama exactly.
na huwezi tumia pack moja, si ndio? Naam, shukran sana.
Naam.
Naona hiyo ni economics, eh? Asante. Nije kwako Ivy. Tunapozungumzia usambazaji wa bidhaa hizi, hivi sasa tunaona ile kasi ya watu kujitokeza kushirikisha jamii na pia kuzifikisha katika maeneo ambayo wasichana hawa wapo na akina mama wapo.
Yeah.
Labda mmefikia watu wangapi kama Keeping a Girl in School?
Kama Keeping a Girl in School tumefikia wasichana 137,000 na tumedistribute more than half a million period products.
Ndio.
Na imekuwa kwa partnership kama venye tunafanya na Kwamboka, tumepartner pia na Lions International ambapo wametusaidia hata kudistribute hizi products beyond our country, kwa sababu haya masuala ya hedhi si shida ya Kenya peke yake.
It's a global issue.
It's a global issue. So we have done Kenya, we've done Uganda, we've done India, we've done Morocco, which has been very interesting and amazing.
Ndio.
Yeah, na sana sana kenye napenda zaidi ya hayo yote ni kwamba tunaweza kuwa inform, kuwa educate.
Ndio.
Na ndio to make sure hizi or rather what we do inakuwa a bit more sustainable. Kuna project ambayo sisi huenda mashinani kwa wiki nzima. So tunawafundisha kuhusu body changes, sexual education, mental health, menstrual health. Tunafanya pia workshop ya kutengeneza reusable pads. Si tulisema hapo awali wasichana wanachukua t-shirt wanaweka tu.
Ndio.
So sisi tunawafundisha kutengeneza hiyo reusable pad vizuri ambavyo wataitumia tena na tena. Na hizi reusable pads ukitengeneza unatumia kwa miaka 3.
Ndio.
Na ikiisha ama ipotee ama iraruke, unachukua tu material unashona ingine na nyingine. Hivyo ina make sure wako na dignity na pia wanajiweza ikikuja ni mambo yao ya hedhi.
Ndio. Naam, shukran sana. Nije kwako Kwamboka, wakati tunazungumzia swala la messaging, mara nyingi imekuwa changamoto, si kwa kizazi cha vijana, hata wazee wale mababu zetu, kwa sababu pia wako katika jamii yetu, na tunapozungumzia gharama na usafi wa hedhi, hizi taarifa ni muhimu sana, kwa sababu ukienda katika jamii fulani fulani utapata kwamba mtoto wa kiume anaambiwa koma, sitaki kusikia ukizungumzia swala kama hili.
Naam. Naam.
Wewe ni mtoto wa kiume na wewe ni wa kiume. Mambo ya wanawake achana nayo. Hapo ndo unasikia mtoto wa kiume anaanza kuitwa una tabia za umama.
Mama, naam.
Unaona, labda mnasawazisha vipi hili kuhakikisha basi hao vijana ambao wanatuhumiwa ambao ni wavulana wanashirikishwa kikamilifu. Wakiona binti imefika katika zile siku zake, binti hajaona, anamtolea hata ile shati, anamwambia mrembo, jifunike, tunataka hiyo heshima idumu katika jamii. How do you do that message?
So sisi kama wanarotari tunapoenda katika shule tunafanya kitu inaitwa VCAT training, Value Clarification and Attitude Transformation.
Ndio.
Hii
Hiyo ni
ni ile tunawaongelesha ili waweze kubadilisha how they view menstrual health, menstrual hygiene.
ndio.
So tunaanzia mwanzo, what's menstruation, yani ili waweze kujua hili ni jambo na waweze kujua hii ni kitu ya maana, hii ni kitu si ya kuogopa, si lazima tuongelelee nyuma ya tent.
It's a lesson. Ndio. Ndio.
Na pia kuna words ambazo tukiwa wadogo watu walikuwa wanasema if you soil, ukianza hedhi shuleni umemess. So hiyo wavulana wanakuangalia uko like umemess. So sasa sisi tunapoenda shuleni tunawaambia si lazima hiyo itwi kumess, hii ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Hata wavulana wenyewe ndo wanaenda kuambia mwalimu tusaidie pedi, wacha tupelekee huyu msichana.
Ndio.
So hiyo kuwa involve waweze kujua kuwa ni jambo la kawaida na si jambo la kuwa na haya. Naam.
Naam, asante sana kwa hilo Ivy.
Yes.
Tunapozungumzia kuwashirikisha wavulana, mara nyingi wamelaumiwa kwa sababu iwapo mwanaume ambaye amefungua biashara zake mrembo ataenda amwambie kwamba nahitaji hedhi, zile sodo, unasikia kwamba inakuwa ni kama kuna favor huyu mwanaume anataka, na mwisho wa siku tunapata mimba za utotoni.
Sodo, sodo, yeah.
Mnalikabili vipi hili?
Kwanza unapata kuwa sisi tunafanya a lot of awareness kwa social media. So utapata maybe tunafanya TikTok fun alafu tunaweka mambo ya menstruation hapo ndani.
Ndio.
Mambo ya pili ni tuna involve boys kwa program zetu zote. Tukienda hata shuleni mwalimu akiinsist anasema hapana, hii ni program ya girls, tunaambia hapana, ni girls na boys, walete wote darasani.
Ndio.
Na unapata pia wako na ile curiosity ya kutaka kusoma, kujua.
Kunaendaje?
Unapata wanauliza pia maswali fani fani ambayo ni very important ndio waweze kusoma.
Naam.
Alafu kwa program yetu hiyo ya holiday tuna involve football.
Tunaweka football tournaments. Boys wakishasikia tu ni football, wanakuja, wanajitokeza wenyewe.
Watajitokeza.
So it's also, si lazima ati tukue we need to come up with programs for boys, alafu tunaweka hiyo menstruation hapo ndani, ndio pia wafeel wako na kitu yao yenye inawasaidia hapo ndani.
Ndio.
Na ikikuja ni kama sasa watu wazazi tunawa educate, tunaambia baba pia, wewe ukienda kufanya shopping si unakuja tu na mkate na maziwa, nunua hata pad mbili hapo uweke jamani.
Ndio. Ndio.
Ndio pia msichana anaona, ah, kama baba yangu pia yeye anaelewa hii maneno, then siogopi kwenda kumwambia nipatie. Si ati nitaenda kwa Kamau hapo nje ama kwa Njoro nimwambie yeye anibuyie pads, kwa sababu yeye by the end of the day hakuna kitu cha bure, atataka kitu in return.
Ndio. Na malipo ni hapa duniani.
Na ni hapa hapa tu. Na unfortunately juu watoto ni wadogo, hawana pesa, nini ingine, wanapeana tu mwili zao. Na ndio maana unapata between the ages of 15 to 19 year old teenage girls in Kenya, unapata one in every six ako na mimba.
Ndio.
Mwaka ukiisha tuko na 26,000 26 260,000 teenage pregnancies. Hiyo ni more than quarter of a million school dropouts, kwa sababu wamepata mimba, inabidi wameenda nyumbani.
Ndio.
Lakini polepole tuna make progress, kwa sababu utapata sasa kama sisi katika shirika letu, our president, our Leo Club president is a man, anaitwa Yusuf, na anafanya kazi nzuri kufundisha wengine.
Ndio.
Na wengine wakiona hata kiongozi ni mwanaume, anasema, ah, pia sisi tuingie hapo basi tusome na tusaidiane wote. Yeah.
Ulipozungumza ningependa kujua pale Rotaract mabinti pekee ama mmefanya mchanganyo wa jinsia zote?
Tuko na mchanganyo wa jinsia zote.
Ndio.
Naam.
Na amezungumzia hili swala la mimba za utotoni. Ni swala nyeti. Kuna jamii ambazo zinaendeleza maswala hayo hayo. Unapata kwamba mtoto msichana mdogo ameozwa kwenda kuolewa. Unapata kwamba hao ndo sasa wanashika mimba wakiwa wachanga. Labda mnalikabili vipi swala kama hilo? Mnatembea wapi? Mmewafikia?
Kwanza kabisa Kajiado ni kaunti ambayo iko na one of the highest teenage pregnancies in Kenya, na pia wanafunzi ambao hawaendi shule kwa sababu ya hedhi.
Ndio.
So hiyo ni changamoto katika kaunti yetu.
Ndio.
So tunafanya kuenda katika jamii kuwaongelesha, especially hawa wababa wazee wa Kimasai, tunawaongelesha, tunawaambia umuhimu wa wasichana kuwa shule, umuhimu wa kukabidhiana na mambo ya hedhi. Vile Ivy alisema, pia sisi tuko na project ambayo tunafunza hao wamama kuweza kushona reusable pads ili angalau waweze kutumia hizo na waweze kukua shule, kwa sababu unapata wanafunzi kama hawaendi shule ndio hiyo wanashikamana na watu wa bodaboda ili wapate maybe pads, na hivyo ndivyo wanapata teenage pregnancy.
Ndio. Ndio.
Na so tukiwaongelesha wazazi, tuongeleshe pia wanafunzi na tuweze kuwa empower kujitengenezea hizo pads, wanaweza kubaki shuleni.
Ndio.
Na pia comprehensive sexuality education in schools ni muhimu sana, teenagers kujua ni kwa nini, kujua miili yao, kujua decisions zao, kuweza kusema hapana. By us talking to them about these things openly, ni rahisi kwao kukataa.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana. Ivy, kuna swala lingine hapa ambalo linajitokeza, unyanyapaa katika jamii, stigma hadi leo, kwa sababu iwapo hauna uelewa wa kile ambacho tunakizungumzia, utapata kwamba utajaribu kuvumilia kuwa na ule ambaye anapitia kipindi hicho cha hedhi, lakini mara nyingi kuna ule unyanyapaa hata kwa mtu binafsi.
Yes. Yeah. Yeah. Naam.
Akiwa wakati huo hata anaweza sema anaomba sick off. Unakabili vipi hili sasa?
Kuanzia na conversations kama hizi.
Ndio.
Sisi kuja hapa na nyinyi kutupatia platform ya kuzungumzia mambo ya hedhi. Hiyo ndio namba moja, kufanya as many conversations as we possibly can.
Ndio.
Namba mbili ni tusikue washy. Hiyo ndio hashtag ya organization yetu.
Ndio.
Tunasema usikue mshy. Usiogope kusema kwamba mimi niko on my period. Sasa kama wakati mwingine nilikuwa na pimple hapa na mahali hapa, babangu akani video call akaanza, ah, mama nini uso? Nikamwambia oh, alafu nikamwambia daddy ni periods. Akasema oh, zimefika.
Niko siku zangu.
Yeah. Na kitambo ningeulizwa ningesema oh, mimi ni mgonjwa, sisikii vizuri. Of course wataelewa ni nini nasema, lakini siku hizi nitawaambia hakuna kitu ita happen. They need to know.
Yes.
Yes. So and apart from that, a lot of awareness ikikuja ni kwa mitandao ya social media. Alafu pia shuleni, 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 walimu na wanafunzi kuongelelea haya mambo kwa openness.
Kwa sababu unapata mwalimu anakuja anasema, hii mambo ya periods mimi nafunza ile iko kwa curriculum peke yake, huko kwingine ataambiwa nyumbani.
Ndio.
Mzazi naye anasema watoto si wanaenda shule kufunzwa, watafunzwa huko. Unapata huyu mtoto ako tu haelewi kunaendaje.
Ndio.
Na hiyo stigma unapata ndio saa zingine inakuwa hata a cause of death. Kwa sababu in the year 2019 msichana anaitwa Jacqueline alienda shuleni akapata period zake akastain nguo. Wakamcheka, mwalimu akamwambia, nenda nyumbani uende ukaoge ama ukaoshwe, kitu kama hiyo.
Ndio.
Jacqueline akasikia vibaya sana, alienda akajihang kwa mti. Period stigma hiyo unyanyapaa ndio ilifanya Jacqueline aende kujitoa uhai.
Aga dunia.
If it was we had more conversations za menstruation, basi labda tungemwokoa Jacqueline.
Ndio.
Na si yeye peke yake, pia na wasichana wengi. Na unapata pia stigma ina trickle down to vitu vingine kama hiyo education, hakuna curriculum hata ya kufundisha hao wanafunzi.
Ndio.
Watu hawawezi kuongea openly, so hata kuomba pads inakuwa ngumu.
Naam. Shukran sana. Kwamboka, swala lingine, kuna zile kasumba ziko katika jamii zetu, kwa sababu utaenda kwingine watakwambia kwamba ili usije ukawa na periods, shika mimba. Kasumba ambazo hazina mbele wala nyuma, mnazikabili vipi? Na kasumba zingine ambazo ziko around menstrual health.
Naam, kuna vile pia watu wengine wanasema ukiwa on your period uko unholy, unclean, haupaswi kuenda kanisani.
Ndio.
Naam, pia kuna wengine wanasema ukiruka mara tatu ukianza periods utapata mapacha. Yaani kuna myths mingi tu around menstruation.
Ndio.
So swala hili tunakabiliana nalo by kucreate awareness, kuongelelea jambo hili na kudebunk hizo myths and misconceptions around menstrual health. Naam.
Naam.
Na Kwamboka, niongeze tu Kwamboka, sijui kama umesikia nyingine wanasema kwamba ukienda kama uko on your periods, ukienda kupika chakula kitaganda
Ndio.
Naam.
ama maziwa yataganda.
Hufai kukamua.
Hufai kuenda kukamua ama kushika maziwa ama chakula ati zitaganda.
Ndio.
Wengine wanasema kifaa hiki ambacho Kwamboka ameshika inafanya upate infertility.
Ndio.
Naam.
Unashangaa, jamani,
Aje.
Aje.
aje? Haiwezi jamani.
Ndio.
Yeah.
Asanteni sana kwa mazungumzo haya. Najua kuna mengi ambayo tunayazungumzia. Tunapoendelea na mazungumzo yetu, nianze nawe Kwamboka. Mumezungumzia namna jamii inafaa kushirikishwa kikamilifu. Labda hivi sasa tunapozungumza humu nchini, kwa mtazamo wako, tumepiga hatua katika kuhakikisha wasichana wetu, akina mama wetu, wanawake wetu wanapata vifaa hivi, au bado we have a long way to go?
Tumepiga hatua kidogo, lakini bado we still have a long way to go. Naweza sema vile walitoa huduma ya kudistribute pads from the Ministry of Education to Gender, sasa imekuwa ni kama it is a gender issue, it is a women issue rather than an issue as a whole. And mimi kwa vile nafikiria ingebaki kwa the Ministry of Education kwa sababu ni jambo ambalo linahusu kila mtu rather than ikuwe kwa the Ministry of Gender. Na tuweze pia ku involve other stakeholders kwa hili jambo. Kama serikali inaweza tafuta hawa watu wa cups, itafute watu wa reusable pads, itafute sisi kama mabalozi, tunaweza make so many strides.
Ndio.
Naam.
Kama Rotaract how many are you? Mko wangapi?
Kama kikundi chetu cha Ngong tuko 21 members.
Ndio.
So kuna vikundi mbalimbali kila sehemu.
Na labda kama mtu anataka kujiunga nanyi katika kuendeleza mission kama hizi, inawezekana kama hivi hapa tambi sana.
Ivy kama rafiki wetu wa muda mrefu, na mtu anaweza join kikundi chetu, una reach out to kama mimi rais, alafu tuko na vile vitu unapaswa kufanya kama kukuja meeting zetu, kukuja community service, alafu pia kuna zile pesa tunalipa kila mwaka.
Ndio. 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 Ndio.
Naam.
Hivi tunapozungumzia swala la washirika, kwa sababu naelewa kwamba any mission lazima kuwe na washikadau ama wale ambao ni washirika kuhakikisha that mission is achieved.
Yes.
Imekuwaje hiyo safari?
Imekuwa safari Tamu, wacha tuseme, inakuja na changamoto zake, lakini imekuwa safari nzuri sana.
Ndio. It's fulfilling.
It has been very fulfilling.
Ndio.
Hakuna kitu kizuri kama kuamka kila siku kusaidia mtu ambaye hajiwezi. Na kama sisi tumekuwa sasa, so far unapata kama Keeping a Girl in School tuko na around 52 volunteers. Na kwa hiyo safari tulipoungana na Lions International kama washirika wetu wakubwa, ndio maana tumeweza kufanya projects katika nchi zingine. Unapata tuko na mabalozi wetu hapo na pale wanaotusaidia kufanya hii kazi. So imekuwa safari nzuri sana na imekuwa na changamoto nyingi, lakini tunashukuru kwa hiyo njia.
Ndio.
Na pia apart from that tumework na kampuni zingine tofauti tofauti. Unapata kama kuna wakati tuliwork na benki zingine zinakuja zinasema as a CSR project wanafanya na sisi. Organization kama ya kina Kwamboka wanasema kujeni tufanye pamoja. So imekuwa ni safari inasonga, injili inasonga.
Inasonga, eh? Naam. Naam, shukran sana. Nije kwako Kwamboka, tunapozungumzia uzalishaji wa bidhaa hizi humu nchini, awali Ivy alisema kwamba ndio tutasema zero rated, lakini mwisho wa siku before upate the end product utakuwa umetozwa ushuru ama ada ambazo ziko katika raw materials ama malighafi. Wakati ambapo tunazungumzia locally produced sanitary towels, kwa mtazamo wako ni njia ipi bora ambayo tutafanya ili tuhakikishe hamna gharama ambayo inaenda kuathiri familia nyingi ambazo zinahitaji vifaa hivi?
Kwanza kabisa ningesema cost of production ipunguzwe. Hizo raw materials zikuwe pia tax free za pads peke yake.
Naam.
Alafu pia waweze kusupport SMEs ambazo zinataka kuproduce hizi pads. Kwa sasa kuna kampuni inayoitwa Ikobana ambayo inatengeneza pads kutoka migomba ya ndizi. Imeweza kuenea lakini wako na changamoto.
Ndio.
Raw materials kupatikana ni shida, ama kuna vitu ambavyo wanahitaji lazima wa import na viko bei ghali, so una end up the end product bado si bei ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kununua.
Ndio. Ndio.
Naam.
Naam, asante sana kwa hilo. Ivy, tunapozungumzia utayarishaji ama uzalishaji wa bidhaa hizi, nafurahia kwa sababu kuna wakati ambapo viongozi katika bunge la seneti, bunge la kitaifa, hasa wanawake walianzisha mazungumzo kuhusu swala hilo, akiwemo aliyekuwa seneta maalum Gloria Orwoba, kina Millie Odhiambo walijitokeza peupe kusema kwamba hili ni swala ambalo tunafaa kuliangazia kwa undani zaidi, na backlash ilikuwepo wakati huo. Wakati ambapo tunazungumza sasa, unadhani kwamba viongozi wanawake wamejitokeza kimasomaso kushughulikia swala hili?
Kitu ambacho Gloria alifanya ilikuwa kitu kizuri sana kwa sababu it started a conversation.
Lakini alikashifiwa sana.
Alikashifiwa, yes, lakini before you make any change ya maana lazima utapigwa.
Ndio.
Na ukitaka kujua unafanya kitu ambacho ni cha maana, watu lazima watakupiga. Kila mtu hawezi kubaliana na wewe.
Naam.
Lakini sasa swali langu ni kulienda aje? Miaka 2 imeisha sasa, kama sijakosea ni miaka 2 ama 3.
Ndio.
Hiyo conversation tulipo have hiyo time, saizi alafu kukaendaje? Bill yenyewe, kuna bill I think alikuwa na table kama siko very wrong. Lakini unapata saizi hiyo conversation imeisha, imeenda.
Ndio.
Ama unapata hawa politicians wakishasimama waseme kitu kama hicho, hata hawana touch na reality, hawaelewi huku mashinani kunaendaje. Mtu anakuja anasema tutaleta pads, yes wanaleta, lakini hata ukiona kwa picha zile pads wanapeana, hata mimi mwenyewe siwezi tumia kwa sababu standard yake ni ya chini. Ni zile pads, unajua pad lazima ikuwe imetengenezwa na cotton vizuri, inaweza kushikilia.
Ndio.
Unapata zimetengenezwa na material rahisi rahisi. Hiyo pad hata msichana hawezi kaa nayo more than 4 hours. Hapo inakuwa ni changamoto.
Ndio.
So viongozi wa mama walijaribu, lakini siku nyingine wakitaka ku have this kind of conversations, wa invite watu ambao wanafanya kazi mashinani kama sisi, walimu, wazazi na pia hawa wanafunzi pia wao wanajua yenye wanataka.
Ndio.
Juu pia sisi tukienda shuleni tukiuliza mnatumia gani, mna prefer gani, wanatuambia. Si ati hawajui kile ambacho wanataka.
Ndio.
So let us do better as a country, and our female leadership needs to do better, better, better. Better, way better. We have 47 women reps.
Ndio.
What are they doing? Nothing. Hata hiyo time yote tunapigania Gen Z protest, because one of the things hiyo finance bill ilikuwa inasema ni kuongeza hiyo taxation kwa pads. All of us were in the streets. Where were they?
Ndio.
They are not doing justice to us, and that is so wrong.
Naam, asante sana kwa hilo. Nije kwako Kwamboka, tunapozungumzia vijana, na naamini sisi wote vijana ndio mazungumzo ambayo tumeanzisha katika karne hii, that revolution ya vijana katika kuangazia maswala ambayo yanawaathiri kwa njia moja au nyingine. Kuna baadhi ambao wamekashifu pia vijana, wanajitokeza, wanazungumzia maswala haya kama ya usafi wa hedhi, lakini mwisho wa siku hawapo kwenye mstari wa mbele kuhakikisha wanashiriki. Umeniambia mko kundi la watu wangapi?
21.
21. Mko wangapi?
52.
52.
Yeah.
Unaona, hao ni vijana wadogo sana. Kenya tuna asilimia 75 ya vijana katika ile idadi ya jumla ya Wakenya.
Naam.
Vijana wamejificha wapi? Ama ni changamoto kuwapata? What is the experience kwa ground kama viongozi wa vijana?
Kama viongozi wa vijana, changamoto kubwa ni watu hawataki ku walk the talk ama wanataka kukua behind the scenes, but when you come to doing the actual work unapata tuko kidogo.
Ndio. Ndio.
Na pia kwa hii kazi ya volunteering ambayo hakuna mtu anakulipa, unapata vijana wengi wanaona hakuna haja gani niende, hakuna mtu hakuna marupurupu hamna.
Kuna vya bure.
So wana decide wao wacha wabaki, watu support in other ways.
Ndio.
Naam. Lakini naona tukipata support hata kutoka kwa serikali, viongozi wetu, vijana wengi watajitokeza. Vile ambavyo mliona Gen Z protest, tulikuwa kimoja sisi sote na tulitokea kupinga finance bill.
Ndio. Naam, Ivy, kauli yako.
So hii kwanza, it's a very interesting question that you've asked, kwa sababu wiki zilizopita kadhaa nilikaa chini na mtu akaniambia, kwanza nyinyi Gen Z mlipiga tu makelele alafu mkaenda
Kaingia mitini.
tukapotea sisi wote. Na akaniuliza, "Ivy, ulikuwa umeenda kwa nini?" Nikamwambia mimi nilienda kwa sababu walikuwa wanataka kuongeza taxation ya pads.
Ndio.
Ehe, sasa after mmepiga kelele mmefanya nini? Hakuna kitu ambacho tulifanya. Akaniambia, "Ivy, kama unataka ku make actual difference, kwa nini usiamke uende kwa hiyo ofisi ya ministry uwaulize wanafanyaje ama mtasaidianaje kama vijana?"
Ndio.
Sasa mimi baada ya kucalliwa out namna hiyo nikasema that is something I want to do. Na maybe nitakapokuja tena mniulize kama nilienda kwa ministry. Kama sikuenda kwa hata ya county mahali naishi, si lazima hata niende huko kwa ofisi kuu ya serikali, hata kwa county. And also maybe the other thing inakuja inakuwa education. Sisi tulienda tu kupiga kelele tukapotea. Hata tunajua kuwa kuna menstrual hygiene policy kwa hii country, inaimplementiwa vipi?
Ndio. Aha. Naam.
Nikienda nisome hiyo menstrual hygiene policy, alafu nitengeneze video ndogo ndogo nitumie Kwamboka na timu yake pia wao wasome wajue, ah, serikali inafaa kufanya 1 2 3.
Ndio.
Alafu nitoke hapo niende kwa ofisi ya county hapo kwetu ya education niwaambie nimesoma hapa kwa policy walisema mnafaa kufanya 1 2 3, mmefanya?
Ndio.
Hapana. Kwa nini? Budget. Haya, niende niulize nani? Ndio sasa niende niulize huyo mwingine. Juu kama wakiletwa hizo pads hapo, mi naweza enda niwaambie tuko interested kufanya kazi na nyinyi.
Ndio.
Si mnipatie staff member wenyu mmoja na mimi nikuje na timu yangu ya watu kadhaa, tuende kwa hiyo shule mnataka kupeleka tufanye kazi pamoja.
Ndio.
Tunaona hapo tutakuwa tunaelekea mbele kidogo. Na kama wako na gari ya county, unaona hapo kwa fare wametuokolea.
Bila shaka. Yaani sasa hayo ndo maswala ambayo tunahitaji kuyazungumzia, kwa sababu mara nyingi sauti itapigwa mitandaoni, lakini ile actuality alivyosema Kwamboka haipo.
Haipo.
Ndio. Kwamboka, kuna swala lingine linajitokeza, dhulma. Dhulma mara nyingi hutokea watu wakiwa katika vipindi hivi, kwa sababu dhulma ya kijinsia, dhulma ya kingono inaambatanishwa tu na gharama iliyopo na pia usafi wa hedhi. Kwa sababu mwisho wa siku, nichukue mfano, taarifa tumezifanya nyingi, unapata kwamba mtoto msichana akiambia baba nahitaji kitu fulani, atakwambia tutanunua chakula au tutakujali.
Ama
Unapata mtoto amepigwa kofi. Labda hili mnalikabili vipi hizi dhuluma ambazo zinajitokeza wakati wa hedhi?
Hedhi.
Ndio.
Na unapata kuwa wazazi ambao hawaelewi jinsi watakavyokabiliana na shida kama hizi wana opt kutoa makasiriko kwa mtoto.
Ndio. Ndio.
So vile tumesema tu awareness, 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 kuongelesha wazazi, kuambia kuwa wakati kama huu msichana ana undergo hii, pia yeye ako hormonal, kuna mambo mengi anapitia, uweze kumuelewa ndio pia yeye akuelewe.
Naam.
Naam.
Ivy?
Ikikuja ni mambo ya dhulma, unapata mzazi mwingine unamwambia umebuyia mtoto pads, ama mtoto akienda kumwambia nibuyie pads, anamwambia sisi tulitumia vitambara na tulisurvive, wewe unataka pads upeleke wapi?
Ndio.
Sasa ni jukumu letu kuwafundisha, kuambia tumetoka 1970 tuko 2026. Sasa hatuwezi kuwa tunatumia vitambara kama kitambo. Sasa ni masaa ya kuevolve. Wakati umesonga tusonge nao. Ndio pia huyu msichana anaweza kusoma. Juu kama hana pads atakaje darasani? Unataka kumpiga amekuitisha pads, akikuja na results mbaya unampiga. Kidogo kidogo mimba, kidogo kidogo ukimwi, kidogo kidogo STI. Mzazi, ni jukumu lako kuhakikisha kuwa mtoto amepata hizi pads. Usimpige, kuwa rafiki yake. Usipokuwa rafiki yake, kuna mtu pale barabarani anamchekesha.
Ndio. Naam, shukran sana. Kuna swala la mitandao ya kijamii, angalau umegusia swala la kutengeza video kuhamasisha jamii.
Naam.
Ningependa ikuwe kama case study. Rotaract Club Ngong Hills, mnafanyaje katika kuhakikisha mnatumia social media, the digital platforms, ili kuhakikisha huu ujumbe basi umewafikia wengi?
Umewafikia. So vile ambavyo Ivy amesema, pia sisi wakati tunaenda mashinani ama kwenye mashule tunaweka pia hiyo message kwenye social media pages zetu.
Hope hamuogopi kwa sababu unashika hiyo cup vizuri bila uoga.
Bila uoga wowote tunaweza kueleza jinsi ya kutumia, jinsi ya kuvaa, jinsi hivyo vitu vyote tunaviweka kwenye mtandao.
Ndio.
Na pia wakati mwingine tuna host webinars ili tuwape watu mafunzo.
Ndio.
Naam.
Sisi tuko na social media platforms inaitwa Keeping a Girl in School kwa mitandao yote. Utaona haka kalogo utakaona hapo kwa yes, KGS, Keeping a Girl in School, ama ukigoogle hata usikue mshy utaona.
KGS.
Na kila wiki tunahakikisha kwamba tumeweka messaging ya education.
Ndio.
So utapata maybe ni ya quote inauliza, "What if the government was to give girls free pads all over the world?" And then unapata zingine ni how to wear a pad, how to wear a tampon, how to wear a menstrual cup, zile information ambayo inasaidia watu kusoma. Na kama saizi tumeanza program nyingine yenye imeanza huu mwezi, yenye kila wiki tutakuwa tuna post video moja ya kueducate watu tumefikaje hapa kutoka maybe 2000, 2004 vile ambavyo tulipata pads zikatolewa taxation.
Ndio. Ndio.
Kutoka hapo hadi saizi kunaenda vipi?
Ndio.
So tufuate katika mitandao yetu tusome pamoja.
Ndio.
Yeah.
Shukran. Labda tuwafuate wapi katika mitandao ya kijamii?
Rotaract Club of Ngong Hills kwenye platform zote.
Ndio. Asante sana. Nisikie ujumbe wenu wa mwisho tukitamatisha. Nianze nawe Ivy. Ujumbe wako ni upi wasichana na jamii?
Ikikuja ni masuala ya hedhi, si it is not just a period problem.
Ndio.
Inakuja inakuwa an economic problem na inakuja inakuwa a systemic problem.
Ndio.
Serikali, tupatieni maji safi na vyoo. Kila student, kila mwanamke aweze kuaccess hizo.
Ndio.
Tuanzie tu hapo. Wazazi, tuongeeni na watoto wetu kuhusu haya maneno. Na kila saa tukisema tunafanya sex education, hatumaanishi tunaongelea mambo ya ngono, ni mambo ya hedhi kama haya.
Ndio. Ndio.
So wazazi, tuongee na watoto wetu. Sisi kama mabalozi tufanye kazi pamoja.
Ambassadors.
Yes, tufanye kazi pamoja kuensure kwamba tunawa educate, ndio inakuwa more sustainable rather than kila mtu anafanya mambo yake kando kando.
Ndio. Ndio.
Tukifanya kazi pamoja inakuwa vizuri. Na kama nyinyi, asanteni kwa kutuwekea hii platform ya kuzungumzia maneno ya hedhi.
Ndio.
Hivi ndio tunaenda mbele.
Naam, napiga hatua.
Naam. Naam.
Kwamboka, zungumza na washirika wenu na pia zungumza na serikali kwa sababu najua mnafanya advocacy and at the same time you are doing lobbying. Zungumza nao.
Naweza kusema kwa serikali, tunapoongelelea masuala ya hedhi, tusisahau masuala ya menstrual disorders, kwa sababu watu wengi wanaenda undiagnosed kwa shida kama endometriosis, amenorrhea, dysmenorrhea. Kuna watu wengi ambao hawajui hiyo ni nini. So during education to involve menstrual disorders na tuite wataalamu waweze kuzungumzia teenagers wetu ili mtu asikue shuleni ako na cramps na ako na shida na hatujui ni nini. Na pia wadau wote vile hivi amesema tuje pamoja, tushikane mikono ili tuweze kuendeleza usafi wa hedhi, na pia serikali iweze kuzingatia Products ambazo ni sustainable.
Ndio.
Naam.
Washirika, partners.
Partners, tuendelee na kazi tunayoifanya, na nyinyi kama wanahabari, asanteni sana kwa kutupa platform. Tuendelee tu na hizi conversation kwa sababu kuna masuala mingi ambayo tunaweza ongelelea kuhusu hivi.
Naam.
Naam.
Shukran sana mtazamaji, nimekuwa naye Gladys Kwamboka, balozi wa usafi wa hedhi na pia ni rais kutoka Rotaract Club Ngong Hills. Karibu sana tena, tutazidi kuwashirikisha. Ivy wa Moyo
Kwira.
Koira, Koira, balozi wa afya ya hedhi na pia mkurugenzi Keep a Girl in School.
Yeah.
Shukran pia kwa kufika. Tuendelee na mazungumzo hayo kwa sababu jamii inaendelea kupata mwanga. Hata nikipatana na dada zangu akina Chichi hapa studioni inakuwa rahisi, mazungumzo yanafunguka.
Yeah. Ndio.
Na shukran kwako wewe mtazamaji ukiwa pale nyumbani kwa kufuatilia kipindi hiki. Tumekufahamisha mengi tu kuhusiana na gharama na usafi wa hedhi, na tuifanye hii ili kuwa jukumu ambalo ni muhimu zaidi, jukumu nambari moja, ili kuwafaa wasichana, wanawake wetu na hata akina mama zetu wakati ambapo wanapitia kile kipindi cha hedhi, ili maisha yao yawe bora, wapate matumaini mapya na maisha yawe shwari bila tashwishi yoyote. Shukran kwa kikosi chote pia kufanikisha kipindi hiki. Wanakwetu wananiita Joash Onsare na kutakia utazamaji mwema na mchana mwema. Kwaheri kwa sasa.